Na lengo la hayo katika siku za mwisho ni kukufanya usiende kupokea kile ambacho ungekipata, ni kukufanya uharibikiwe. Ndiyo maana siku ya mwisho kunainuka ugumu, ndiyo maana siku za mwisho kunainuka vita, ndiyo maana siku za mwisho kunaonekana kukata tamaa na kuona kama kushindwa. Na haya yote yanafanyika kwa sababu shetani anajua kwamba wewe mafanikio yako yamebaki kitambo kidogo. Anajua wewe umemtoroka. Kwa kuwa shetani anahitaji watu wa Mungu wasibarikiwe, wawe mafukara, wawe masikini, wawe wajinga wajinga. Ukiita orodha ya wasomi, hapendi wawe wasomi, yaani wawe watu wa kulialia tu, kama ile slogan ambayo imekuwa inatembea ndani ya Tanzania kwamba waliookoka hawajasoma. Shetani anataka ionekane hivyo kwamba waliookoka ni mafukara. Shetani anataka ionekane hivyo kwamba waliookoka hawana uelewa. Shetani anapenda iwe hivyo, lakini si sahihi. Hiyo ni lugha ya shetani ili afanye watu wasipende wokovu, afanye watu wasipende maisha ya uchamungu, afanye watu waone uchamungu ni jambo baya, kwamba ukiishi maisha ya uchamungu utaishia kuwa mjinga mjinga. Kumbe ukiishi maisha ya uchamungu ndiyo na akili yako inatakaswa, ndiyo na akili yako inasafishwa, ndiyo na baraka zako zinafunguliwa, ndiyo na mvua za masika za baraka zinanyesha juu yako. Lakini shetani hataki. Ndio maana ikifika siku za mwisho za kazi yako zinazokwenda kuthibitisha mafanikio ya Mungu, Biblia inasema zinakuwa hatari kweli kweli, zinakuwa ngumu, zinakuwa za vilio, zinakuwa za machozi, zinakuwa za huzuni, zinakuwa za kukatisha tamaa na kuona kama nilikosea hivi, kama nilikosea hivi. Siku za mwisho. Hapo Paulo anasema ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kufanyaje?
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu,
wenye kujisifu,
wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani,
wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi.
wasio safi.
Kwa hiyo naona haya yote Paulo anaambiwa ufahamu kwamba siku za mwisho, siku za kwenda kugraduate, sema amen. Siku za kwenda kugraduate, siku za kwenda kusherehekea mafanikio, siku za kwenda kuthibitishwa msomi, siku za kuingia katika grupu la wasomi wachache. Anasema zitakuwa nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Tutafafanua siku moja namna ambavyo adui anapitia kwenye namna ya watu kujipenda. Kujipenda sio dhambi wala sio vibaya kwamba mtu jipende, kwamba mtu jithamini, lakini mtego gani ambao shetani anaingiza katika kujipenda wenyewe? Anasema wenye kupenda fedha. Tutakuja tuone namna ambavyo hiyo pesa ukiipenda itakuwa tanzi kwako, na namna ambavyo pesa hiyo inaweza kuwa ukombozi wa maisha yako. Na Mungu anaahidi kutubariki, anasema utajiri na heshima kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu anatajirisha kama neno linavyosema, na Mungu anafukarisha. Tukiamini hivyo, namna gani tutembee katika zile baraka za Mungu? Tumepata hiyo pesa, tutembeeje na hiyo pesa? Na Mungu tutembee naye namna gani?
Mungu. Yaani fedha inakuwa kama ndiyo Mungu wake. Yuko tayari aache kumwabudu Mungu akatafute fedha. Yuko tayari hata apige mtu hata nusu ya kumuua kwa sababu ya fedha. Ndio maana Yesu akasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Maanake fedha isiwe mbele. Tusiabudu fedha tukaona fedha ndiyo yote katika yote. Lakini Timotheo wakati anaambiwa kwa habari ya siku za mwisho, aliambiwa habari za siku za mwisho akionyesha wazi kwamba watu watakuwa wenye kupenda fedha. Yaani fedha itasimama mahali ambapo lingesimama neno la Mungu. Lakini anasema watakuwa wenye nini mwanangu?
Watakuwa wenye kujipenda, kujipenda,
Wenye kujipenda na wenye nini pale?
kupenda fedha,
Wenye kupenda fedha na wenye nini pale?
wenye kujisifu,
Wenye kujisifu. Kujisifu. Yaani mimi kujipenda ni sawa. Na ndio maana mnaona baba yenu, yaani napenda na tusuti siku hizi. Haki ya Mungu, tusuti napenda. Kwa sababu anajipenda. Sema amina. Lakini Mungu ni zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema na wenye kujisifu. Sasa kasoro gani katika kujipenda na kujisifu? Ninaongea siku za mwisho ambazo hizi siku wanazo kidato cha 4, wanazo kidato cha 2. Na tulikuwa tunasikia kuna taarifa ambazo zimepita sio rasmi kwamba mwaka huu mitihani ya form 4 uwezekano wa kufanywa mwezi wa 9 ni mkubwa kwa sababu ya kupisha uchaguzi. Kwa hiyo tunaona kwamba hata muda wa kusoma ni mchache mlio nao. Kwa hiyo muda wa maandalizi ni mchache mlio nao. Kwa hiyo mmebaki mna siku chache. Lakini anasema siku za mwisho, wewe kuna ambayo unayaficha pale, yaseme pale mbele.
wenye kujisifu, wenye kiburi,
Wenye kiburi, unaona siku za mwisho adui anachokifanya anatengeneza mazingira ya kiburi. Kiburi. Yaani hata kama nakuona anasema na wewe baba kama mimi. Yaani shetani anainua ndani yako kiburi. Ndani yako anainua dharau. Yaani anamdharau mzee kama mimi. Yaani unaanza kuchallenge alichokisema, kukosoa kosoa, kuona si sawa, hata vile ambavyo hujui, kwa sababu ni siku za mwisho. Anasema zitakuwa nyakati za hatari. Nilichotaka kusema ni nini wanangu? Siku hizi za mwisho fanya kweli. Sema amen. Sema amen. Fanya kweli. Mwaka jana niliwaambia wanangu fulani waliokuwa wanamaliza form 4, nikasema sikiliza, yaani umebakiza miezi mitatu. Yaani hii miezi mitatu ni miezi ya ukombozi wa maisha yako yote. Ni miezi ya wewe kwenda kukufanya uishi maisha ya ustawi maisha yako yote mpaka uzee wako wote. Yaani mpaka kuzikwa kwako kote uzikwe vizuri. Kwani si mnaonaga hata masanduku? Kwani sanduku la fukara mmoja wa kijijini litafanana na sanduku la ofisa mmoja wa mjini? Hata sanduku la kuzika inakuwa tofauti. Kwa hiyo unaona, nakwambia hii miezi mitatu ni miezi ya kutengeneza maisha yako mpaka utakapoingia kaburini uingizwe kwa heshima. Yaani mpaka wodi unayolazwa ulazwe wodi ya heshima. Mpaka hospitali unayokwenda kutibiwa ukatibiwe hospitali ya heshima ukiwa mzee kama Msuya aliyekuwa waziri mkuu amekufa juzi tena. Sikuwaambia, nilisahau wanangu. Hospitali anayotibiwa ya maana. Kwa nini? Ujanani alifanya nini? Lakini ujanani ndio hapo sasa kwenye mwisho. Kunapokuwa mwisho, shetani anakurundikia tu vitu ambapo mwisho unakuwa mgumu, halafu kile Wengine walilia, walichoka, walikata tamaa, wakakata tamaa, wakawa wavivu. Yani miezi, unasikia Mary, mwaka jana na wewe mwezi kama huu uliona namna uvivu unavyoanza. Yaani unaona kama vile zimebaki siku nyingi, halafu unaona uvivu sana. Anakuinulia kwa uvivu. Wapendwa, lazima tugundue mbinu za shetani ili shetani tumshinde kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni kuchoka, unalala hujigeuzi, kubali uchoke, ulale usijigeuze, lakini mwisho wa siku maisha yako yawe mazuri. Hapa nasema kama baba, nimesema kama baba, kama mkurugenzi. Nimesema Raya, nimesema kama baba, kama mkurugenzi. Wanangu, nimesema kama baba, kama mkurugenzi. Kubali uchoke, acha uvivu. Zamani walikuwa wanasema vijana usiwe mvivu kama wanawake. Sasa siku hizi wanawake ndio wapambanaji wenye jinsia ya K, hapigi kope, anasoma, anafanya kazi, na unakuta ndio wanaongoza na ndio viongozi wetu na ndio wakuu wetu wa idara, ndio viongozi. Acha uvivu, pambana. Pambana. Nilikuwa naangalia sikuona kwenyetu kwamba top 10 wameingia mabinti wangapi? Hakuna. Hakuna hata mmoja. Kwenye form 4 eti hakuna hata mmoja, kile kitamani nimesema. Bila si vinanitaniaga, vinajua mimi timu ya mabinti. Lakini kweli huo uvivu.